Baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Nairobi wamejitokeza kumuunga mkono James Orengo kuchukua hatamu za uongozi wa chama cha ODM. Hii ni wapo kinara wao atashinda nafasi ya wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika yani AUC, uchaguzi unaotazamiwa kufanywa mwaka ujao mwezi wa Februari. Wakizungumza na wanahabari mapema leo, viongozi hao wamedai Orengo ambaye ni gavana wa Siaya anatosha kuwa kinara wa ODM kutokana na tajriba alionayo, ari ya juu na uaminifu katika chama cha ODM. Walimshukuru Rais Ruto kwa kumpigia debe Raila Odinga na kampeni pembezoni mwa dunia.
Tunakurudishia asante sana juu tumeona umeteua wamama. Sisi kama wamama, population ya Nairobi, wamama ya Kenya, wamama ni wengi, na saa hii tunaona unajaribu kuteua wamama. Hata hizo viti zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi.
Mambo ya chama chetu cha ODM tunajua kufikia leo ule mtu ameweka azma yake kuwa kiongozi wa chama in the event Raila Amolo Odinga clinches the AU seats ni Mheshimiwa Orengo, na tunajua mwenendo yake na tunajua njia zake zile ampitia, na tujasema tunamsupport mwingine asije akavai. Yetu ni chama yetu ni Social Democrats.
Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka. So tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima. Na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM.
Muungano wa hospitali nchini K